Naam, nimepata ugeni wa ghafla hapa, nimetembelewa na mgeni hapa, mwanamasumbwi Joseph Maigwisa, Joseph Maigwisa. Majina yenu bwana haya, majina ya Kizulu haya. Joseph Maigwisa.
Mnyakyusa mimi.
Wanyakyusa ndo Wazulu hujui? Sawa. Maigwisa mwenye umri wa miaka 25 ni bondia anayepigana katika uzito wa Super Welter ambaye Desemba 26 atazipiga na Maono Ali wa Tanga, likiwa moja ya
Jacob Maganga. Jacob Maganga Maono Ali.
anajipiga na Jacob Maganga.
Ndio.
Sawa. Ambaye Desemba 26 atazipiga na Jacob Maganga, alikuwa ni moja ya mapambano ya utangulizi kabla ya Twa Kasim Ruba, Twaha Kiduku kuchapana na Mohamed Sibiala wa Uganda uzito wa Super Middle raundi 10. Shughuli ambayo imeandaliwa na Peak Time Promotion chini ya mkurugenzi Meja Suleiman Semunyu. Maigwisa amecheza mapambano 11 akashinda 9. Kati ya hayo 6 kwa knockouts na amepigwa mawili yote kwa knockout na yote kapoteza nje. Alipigwa na Luca Antonio Mei 13 mwaka 2023 huko Stadthotel Offenbach, Hessen, Ujerumani, kabla ya kupigwa na Paulinus Njolonimu Septemba 1 mwaka 2023 huko Ogwandeva, Namibia. Lakini hapa nyumbani amemchapa kila aliyekutana naye akiwemo Ibrahim Tamba pale Kinesi Stadium Dar es Salaam Novemba 20 mwaka jana. Sawa.
Hapo umesahau Itaba hapo.
Na Itaba, Hussein Itaba. Bwana Hussein Itaba naye alipigwa, akapigwa Tamba, akapigwa Itaba. La. We mtu mbadi mwanangu. Sasa hebu bwana niambie. Wewe ni bondia wa wapi? Maana mara tunaonyesha wa Dar es Salaam, mara wa Mbeya. Of course ni Mbeya ndo nyumbani.
Mimi ni kijana kutoka Songwe.
Songwe.
Songwe kwa nani Silinde kule.
Okay. Kwa hivyo unapopata fight Dar es Salaam huwa unasafiri kutoka Songwe moja kwa moja.
Kwa sasa makazi yangu yako hapa muda mrefu tu.
Manzese.
Niko Mwananyamala pale.
Kwa nani?
Mwananyamala Mchangani.
Una train kwenye gym gani?
Kwa Omari Pelege Dame.
Kocha Dame.
Dame.
Ndo wao wamekuchukua kwenye management yao au ikoje?
Mimi yule ni kocha wangu, sina management, ila na kocha ananisimamia, management sina.
Kwa under management.
Ndio.
Wapo bwana manager, sema wenyewe wapo kwenye soka bwana. Kina Mbangili wao manager wa soka. Bwana huyu mtu anajua hadi kumwalika hapa ni fundi. Ni fundi anajua. Mimi niliona fight yake alikuwa anapigana German, alipoteza kwa knockout ya mchongo. Jamaa walikuonea knockout gani ya vile? Hebu tusimulie.
Yaani kitu kilichonitokea Ujerumani hata kingekukuta wewe kwa mara ya kwanza ungekubali kwa sababu ni mara ya kwanza. Mimi bondia ngumi za kulipwa, ni mara yangu ya kwanza kwenda Ujerumani. Na mtu niliyoenda naye na imani alikuwa so sahihi kwangu mimi. Umeona, kwa sababu haiwezekani wewe umeenda kucheza fight, umejiandaa kucheza fight, baadaye unaambiwa achia. Mimi nikaona kuachia haiwezekani, ngoja nipigane. Baada niko kwenye kona naambiwa hatutarudi.
Bwana, niliona fight ya mchongo sana. Mtazamaji, ninachokusimulia ndio ambacho mimi nilikuona. Dogo sasa anafunguka. Nishangaa tu dogo yupo kwenye kona huku mtu anainuliwa mkono na dogo kamaliza amescore anaongoza mpaka raundi ya 4 unaongoza.
Na imani na hata video, baadhi ya video zilikatwa.
Yule mzungu kavimba, yani mwekundu kabisa, huku anainuliwa mkono. Hawa boxer wetu walikuwa wanapoteza fight nje. Ndio maana juzi kati hapa kina Ibra Castro aliongea kwa uchungu. Of course watu hawakuelewa, lakini ilikuwaje?
Mimi hata fight yangu
Zungumzia fight ya Ujerumani. Ulivyorudi kwenye kona wakakwambiaje?
Kila round ninayopigana nikikaza mkono naambiwa punguza.
Wanakwambia Punguza ukali wa masumbwi.
Hatutarudi. Ndio, sio yani fight zilizoniumiza mimi ni mbili tu, na imani siwezi nikarudia makosa. Ni fight mbili, Namibia, Ujerumani. Kwa sababu Namibia nimempiga mtu mwanzo mwisho. Wow. Mpaka leo ukiangalia video hazionyeshi. Ukiingia YouTube haionyeshi. Namibia nimempiga mtu mwanzo mwisho, raundi ya 5 ya 6 naingia kwamba hii hapa amalizi. Naenda kumkazia kwa sababu kashachoka. Na mimi ndo bado nina uhitaji kupigana. I say box referee anasema mechi hakuna.
No fight.
No fight. Sasa mimi ukitaka kuangalia Kinamibia sijui.
Chris Kunambi bwana, ukisikia siku nyingine yoyote Joseph Maigwisa anapigana, acha unachofanya chochote muangalie, na Desemba 26 anapigana, kwa kuwa ulikuwa umfuatilii kabla ya hapo.
Umeona?
Huyu mwamba kapiga Hussein Taba, huyu mwamba kapiga Tamba. Yaani kapiga, sijui umeelewa, sio kapapasa, kapiga. Huyu mwamba kapigana Ujerumani, mimi naangalia hivi, kamtandika mzungu, ameimba, amevimba mwekundu, anarudi kwenye kona anamwambia no fight. Huyu ya Namibia sikuiona, ndo anaisimulia hapa. Alimtwanga Mnamibia kwao, wanarudi kuja kummaliza, anambia ah, toka hapa, umekuja kutulia watu wetu.
Fight imekaa karibuni mwezi mzima haijawekwa box link. Baadaye ndio inakuja kuwekwa. Wakati huo mimi najua kabisa ndani ya siku kadhaa inawekwa shadow box link na pia vile video itakuwepo, lakini video haijawekwa mpaka sasa, ila box link nimeshawekwa, nimepigwa mimi na pia mpaka pesa mpaka
Sawa bwana, muda wetu sio rafiki sana, tumalizie hivi. Una kazi Desemba 26. Watu walikuwa wanakuchukulia poa, sasa hivi wanaanza kuchukulia bondia hatari, kwa hata maandalizi yatabadilika na approach pia za fight zitabadilika.
ndio.
Kama watu walikuwa wanakuja wangu wangu kwako, sasa watatulia, wata sideway, umeona bwana, watabadilisha mfumo wa kupigana sababu wanakujua wewe ni mtu mbadi. Hatuambie tarehe 26 itakuwaje?
Mimi nachotaka kuwaomba ndugu wa Tanzania, wana Tanzania wenzangu, wana masumbwi wenzangu, mje mkione kitu ninachoenda kukifanya hiyo siku tarehe 26. Nimejiandaa vizuri na kocha wangu Omari Pelege Dame. Yaani na imani huko ndugu zangu wana Songwe, nunue visambusi vyenu muone nini nakifanya.
Sawa. Sawa, basi nikimalizana hapo na boxer Maigwisa.